Mbunge wa Lugari Ayub Savula amehoji kuwa jamii ya Mulembe wako katika nafasi nzuri ya kuwania na kupata kiti cha urais humu nchini kutokana na idadi kubwa ya jamii hiyo.
Mluhya mwenye hataki Musalia awe president atuambie ana support Mluhya gani aingie State House. Usituambie ati Waluhya sisi ni wachache kwa kura. Mkalenjin na Mluhya nani wengi kwa kura?
Mbunge huyo amesikitika kuwa licha ya jamii hiyo kuwa na idadi kubwa ya watu, haijaweza hata kuwa katika nafasi ya upinzani rasmi.
Mkalenjin Moi amerule miaka ngapi? 24 years. Haya, nani deputy president wa Kenya saa hii? Ruto. Ruto. Yeye ni number 2. Na Wakalenjin na Waluhya nani wengi? Waluhya. Mbona Waluhya hatuko number 1, hatuko number 2? Haya, kwa main opposition nani official opposition leader? Ni Raila, sivyo? Mbona hata Waluhya na Wajaluo wa gani wengi? Waluhya. Mbona sisi hata sisi si official opposition?
Aidha, ameongeza kuwa wakati umewadia jamii ya Mulembe kujisimamia na kuwania kiti cha urais.
Tuanze mikakati mashinani. Wale wanakuja kutuambia ati tunataka tuwapeleke kwa serikali. Serikali gani unataka kutupeleka? Niambie serikali gani? Sisi tuunde serikali yetu ama tuende kwa serikali ya mtu? Sasa hii ni watu watatu wanaweza kuwa rais Jamhuri ya Kenya. Mtu ya kwanza ni Musalia Mudavadi. Mtu ya pili ni William Ruto. Mtu ya tatu ni Agwambo Raila. Sivyo hivyo?
Savula alikuwa akiyasema haya alipozuru kituo cha afya cha Itende eneo bunge la Mumias Magharibi na Mung'ung'u iliyoko eneo bunge la Matungu, alipowatembelea wahudumu wa afya kujitolea katika jamii na kuhamasisha dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.